Ni habari mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa iliyopo mipakani watekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kufanya ufuatiliaji wa watu waliounda vikundi visivyo rasmi vinavyosababisha migogoro katika sekta ya usafirishaji. Ameyasema hayo leo Jumatano Julai 27, 2022 alipofanya ziara ya kawaida kukagua mwenendo na shughuli za usafirishaji katika halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe.
Kwa madereva nawapongeza sana, na kwa hali hii lazima nimsemee Mheshimiwa Rais kwamba nimemwona namna alivyokuwa analizungumza jambo hili, na mimi naamini atakuwa nawashukuru na kuwapongeza sana kwa utulivu wenu. Tuache magari yetu ya ndani ya nchi yapeleke mizigo, yatuletee fedha. Tuache magari ya nje ya nchi yaingie Tanzania yalipe kodi, na huku kote huku gari hilo litahudumiwa na watu zaidi ya 1000. Ikitoka Tunduma hapa itasimama hapo, itajaza mafuta, breki haikamati vizuri, atanunua breki fluid kwako Gongo, atakwenda Mlowo jua saa 12 ishafika, lori haliwezi kwenda, taa halina, lazima atalala guest house, hajapata hela, hajafika Dar huyo, ninazungumzia Mlowo tu, hajafika Mbeya, hajafika Njombe, hajavuka milima Kitonga, atatuachia mihela humu mpaka Dar es Salaam. Jamani, hatujatajirika tu, ndio tunachokitaka sisi. Waacheni Wazambia walete malori yao, na takwimu za idadi ya malori sasa zimeongezeka sana. Kwa mwaka jana tulipolinganisha na miaka iliyopita, malori yameongezeka sana, na kwa siku hapo malori yanayopita zaidi ya 900 kwa sasa, toka 700. Haya yote yanaacha, hata kama itakuwa ni shilingi 5,000 5,000, ni chochote kitu kinasaidia kwenye uchumi wetu. Ndugu zangu wa Tunduma, ndugu zangu wa Tanzania, popote mlipo, mjue kwamba biashara hii ni kubwa mno Tanzania. Wakuu wa mikoa yote iliyoko pembezoni ambako kuna njia za kuingilia kutoka nchi jirani, kwa Songwe tuna hili eneo hapa la Tunduma, kwa Kigoma tuna pale Buhigwe au Manyofu, Kagera tuna Benako pale nani Ngara, lakini kule Misenyi pale Mutukula. Mkoa wa Mara tuna pale Sirari mpakani kwenda nchini Kenya. Arusha tuna Namanga. Kilimanjaro tuna maeneo mawili, Tarakea na pale Uriri, na kule Tanga Horohoro, kule Mtwara Msimbati, lakini pia Mtamaswala, Mbeya Kasumulo, hapa Ileje. Maeneo yote haya kwetu sisi ni nyeti kwa uchumi wa nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa, nyie ndio wenye viti wa kamati za ulinzi wa usalama, hakikisheni mnafanya ufuatiliaji barabara zote muhimu zinazopitisha magari, iwe yanatoka nje au ya ndani, yanafanya safari zake za usafirishaji, na ndio zinachangia uchumi mkubwa wa taifa hili. Wale ambao wameunda vikundi kundi ambavyo si rasmi, na walio rasmi ni madereva na wanaongoja wao, wao ni rasmi, lakini vile vikundi ambavyo si rasmi vinataka kuharibu sura ya nchi kwenye eneo la amani na utulivu na kusababisha madereva wasifanye kazi yao. Usije ukajikuta unaingia kwenye mgogoro usiokuwa wako kwa kutumika tu, kwa kutumwa tu, ili kuvuruge mwenendo wa uchumi wa nchi yako kwa kumsikiliza fulani, awe wa ndani au wa nje. Huwezi kujua hata wa ndani ametumwa na nani. Na nataka niwakumbushe, tuna sheria zetu za nchi. Unapotumwa muulize mara nne nne, je, sheria ikinitia mkononi utanisaidiaje? Akuhakikishia atakapokusaidia, na hawezi kusaidia kwa sababu sheria ni sheria. Nalizungumza hili kwa sababu kwenye jambo la juzi kuliibuka vikundi, sio madereva, vikundi tu kwa ushabiki tu, wanaanza wanapiga piga, wewe nani dereva unaendesha uko wapi? Ukimwangalia mtu mwenye hata kozi ya dereva.